Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha vifaa tofauti tofauti vya kutengenezea ama vya kupambia keki. Kwa hiyo kama mnavyoona, hiyo ni mashini ya kupigia, ya kuchanganyia ile cream ya kupambia keki, butter cream, kama ni butter cream au whipping cream. Alafu kuna hii meza, hii ni meza pia ya kupambia keki. Unaweka keki yako hapa juu baada ya kuweka kwenye board ama hivyo hivyo, alafu unaipaka cream vizuri. Inakuwa rahisi kwa sababu inazunguka. Kwa hiyo unapata urahisi katika kupaka cream yako na kupata sharp edges, yani kupaka vizuri. Alafu pia kuna hizi nozzles. Nozzles tofauti tofauti za kutengenezea yale maua ya kupambia keki. Kama mnavyoona kuna aina tofauti tofauti ambazo kwamba zinatoa maua tofauti tofauti. Kwa hiyo hizi ni muhimu sana katika upambaji wa keki, kama unataka keki yako iwe na shepu tofauti tofauti za maua. Kwa hiyo nozzles ndo kama hizo, na hii hapa ni ile nozzle ambayo kwamba unaweza ukaandikia maandishi kwenye keki yako. Kwa hiyo hizi nozzles pia ni vifaa muhimu katika upambaji wa keki. Japokuwa design nyingine za keki hutohitaji nozzle, lakini ni muhimu kwa design nyingine. Alafu kuna huu mfuko ambao kwamba unaweka cream hapo ndani, ambao kwamba ndio unatumika kuchorea, yani kuweka nozzles na kuchorea yale maua kwenye keki. Kwa hiyo ndio kama hivyo mnavyoona, unaweka nozzle yako hapo ndani kama hivyo, alafu unaweka cream. Kwa hiyo huu ni mfuko ambao kwamba unaweza ukautumia alafu ukauosha ukautumia tena kwa mara nyingine. Alafu kuna hii mifuko mingine ambayo kwamba ni disposal, yani unatumia na kutupa. Kama mnavyoona ni mifuko kama hivyo. Na hii unaweka nozzle kama hivyo, alafu unakata hapo juu. Unakata hiyo nafasi hapo juu ndio upate nafasi ya kuchorea yale maua. Alafu pia kuna kifaa kama hiki cha kukatia keki. Yani wakati unataka kupaka krimu katikati ya keki, utaigawanya keki yako kama ni mara mbili au mara tatu, yani kulingana na ukubwa wa keki yako. Alafu utapaka krimu katikati na uweke kipande kingine juu. Kama mnavyoona hapo, unaweza ukapunguza kama keki yako ni ndogo ama ni kubwa, unaweza ukapunguza huku, ama kama unataka slice kubwa kubwa au ndogo ndogo. Kwa hiyo hiki kifaa ni kizuri sana, kinasaidia kukata keki kwa vizuri. Unaweza ukatumia kifaa kama hiki au pia unaweza ukatumia kisu. Alafu pia kuna hivi visu ambavyo kwamba ni maalum vya kupakia cream kwenye keki. Yaani vinasaidia ile cream kupakika vizuri. Zinaitwa ni palette knife. Kwa hiyo unaweza ukatumia visu kama hivi ili kuhakikisha kuwa krimu inapakika kwa urahisi na pia inapakika vizuri kwenye keki yako. Alafu kuna hii hapa, hii pia ni ya kupakia cream kwenye keki. Hii pia inasaidia kama utaijulia vizuri, basi inaweza ikakusaidia sana katika kupaka, yani katika kupaka cream yako vizuri na upate sharp edges. Yani cream ipakike vizuri kwenye keki yako. Kwa hiyo unaweza ukatumia hizo palette knives ambazo kwamba ni visu maalum vya kupakia krimu, ama unaweza ukatumia kifaa kama hiki. Kama mnavyoona, unaweza unakiweka kwenye meza yako ya kuzunguka hivyo, alafu unazungusha keki yako na inasaidia kufanya krimu ikae vizuri. Alafu kuna kama hizi hapa, hizi ni za, kuna ya kupakia cream, yani kuhakikisha krimu inakaa vizuri kwenye keki, ndo hiki hapa, yani kusmoothen ile cream yako. Na unafanya kama hivyo. Baada ya kuweka keki yako na kupaka cream, basi unaweka hiko kifaa kama hivyo ili uhakikishe inasawazisha ile krimu na inakaa vizuri. Alafu pia kuna hivi vingine vya pattern, yani za madrisi madrisi, yani pattern pattern kama hivyo, ambazo kwamba zinasaidia kama unataka pattern kwenye keki yako, yani hizo alama alama, basi unaweza ukatumia vifaa kama hivyo. Alafu kuna hiki kifaa, hiki ni kifaa cha kupimia. Yani kama uko na recipe maybe inasema Blue Band gram fulani na icing sugar gram fulani, basi unaweza ukatumia kifaa kama hiko kupimia ili upate matokeo mazuri.
Alafu kuna hizi hapa ambazo kwamba ni za kupambia kwenye keki. Hizi ni mapambo tu maridadi maridadi ya kupambia kwenye keki.